La pili, limeguswa swala la bandari hapa kidogo na wasemaji wengine. Nilizungumza kwa kirefu sana swala la bandari, kifungu kwa kifungu, ibara kwa ibara za mkataba ule mbovu, kwenye mkutano wa hadhara hapa jirani iliyoitwa na mbunge wa wananchi wa Ubungo na meya mstaafu Boniface Jacob hapo uwanja wa Manzese Bakhresa. Leo kwa sababu ya muda sitakwenda kwenye vifungu kwa vifungu. Nitasema machache kuhusu bandari. Kwa kuwa kwamba mkataba ni mbovu, hoja hii sasa inaeleweka na wengi. Huwezi kuwa na mkataba wa bandari ya Dar es Salaam unampa mgeni DP World kama kampuni na unampa kwa mkataba uliosainiwa na waziri na mkataba uliosainiwa ukaridhiwa na bunge, mkataba ambao wanatudanganya unahusu Dubai na Tanzania peke yake, lakini ukiingia ndani ya mkataba unasema kampuni ya DP World ndio ambayo itaendesha hizo bandari kwa niaba ya serikali ya Dubai. Maana tayari tumekushaingia mkataba na kampuni ya DP World kupitia mkataba huo uliopelekwa bungeni unaoitwa Intergovernmental Agreement IGA, mkataba ambao kwa ibara zake hauna ukomo, mkataba wa milele, mkataba ambao kwa vifungu vyake vya kimkataba vimetubana kwamba huwezi kujitoa kwenye mkataba, mkataba ambao kwa vifungu vyake unatamka kwamba kuubadilisha mkataba huo mpaka uombe ridhaa kwa Dubai hata kama uridhiki na masharti yake. Mkataba mbovu kweli kweli unahusu bandari ya Dar es Salaam, maeneo yote ya Special Economic Zone, mkataba ambao pamoja na bandari ya Dar es Salaam umetoa haki ya kwanza kwa Dubai kwamba kwa bandari zote nchini serikali ya Tanzania haiwezi kufanya chochote bila kuiarifu Dubai, imepewa mamlaka. Kwa hiyo wengi sasa tunatakiwa tuijadili kama taifa ni hatua, na hatua zinazohitajika ni mbili. Hatua ya kwanza ni kwamba kwa mujibu wa mkataba huo, ili masharti ya mkataba yakamilike, Tanzania inatakiwa ipeleke kwa serikali ya Dubai kitu kinachoitwa Instrument of Ratification, ama kwa Kiswahili hati ya kuridhia, kwamba ushahidi kwa serikali ya Dubai kwamba bunge la Tanzania limeridhia mkataba huo. Sasa sisi tulisema kabla mkataba hujapitishwa kwamba bunge lisipitishe. Baada ya mkataba huo kupitishwa, tukasema hati hiyo isipelekwe Dubai. Toka mkataba umepitishwa mwezi Juni, Rais ambaye ndiye kiongozi mkuu wa serikali, serikali yote inawajibika chini yake, Rais hajawahi kutoa kauli iwapo hii hati ya idhini amekwisha ipeleka Dubai au la. Badala yake rais amesema yeye ameamua kukaa kimya. Kauli pekee alizozitoa kuhusu bandari ni mbili. Moja, kwamba nchi ya Tanzania haiuzwi na haigawanyiki, lakini hasemi kuhusu bandari. Pili, kwamba ameamua kukaa kimya. Kama rais anaweza akafungua mdomo kuzungumza kuhusu kifua cha mkwe wake Mchengerwa, hawezi kukosa muda kuzungumza kuhusu swala la bandari. Hawezi kukosa muda. Ukimya wake kwenye bandari ni ishara pia kwamba anakwepa kusema, si kwamba ameamua kukaa kimya. Na kuna mambo ambayo si ya muhimu kwa taifa anayatolea kauli, anasema, anazungumza, anahutubia. Kwa Kwanza, rais alieleze taifa iwapo hii hati ya idhini imepelekwa Dubai au la.